Tusafishe Nairobi, tuondoe takataka. Tuwakishe mataa Nairobi, tuondoe giza. Tulete maji zaidi Nairobi na tujenge barabara zaidi Nairobi, tuondoe vumbi na tuondoe mambo ya matope. Ndio Nairobi iwe capital city ya Kenya na iwe ni mahali ambapo pako na usafi na Kenya inasonga mbele. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Nairobi, sawa sawa, ile matatizo tulikuwa naye ya elimu tumeyatatua. Tumeajiri walimu 100,000, tumejenga madarasa 23,000, tumenyorosha CBC, tumeweka new funding model ya kuhakikisha watoto wetu wanasoma university na wanasoma katika TVET colleges. Tunaelewana? Vile vile ile mpango ingine yote ya kupanga ajira ya vijana wetu, zaidi ya vijana 1,800,000 leo wanafanya kazi, hawakukuwa wanafanya kazi 2020, 2022. Tuko na vijana wanafanya, tuko wale wanajenga markets, tuko wale wanajenga hostels, tuko na vijana wako katika digital jobs. Tumeweka vijana nusu milioni kwa export of labor. Tuko na vijana wanafanya climate works. Tuko na vijana tumewapanga na mambo ya nyota. We now have 1.8 million Kenyans who are working today who are not working in 2022. Mimi nawauliza nyinyi wangwana wa Nairobi, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina na vitimbi na ukabila? Tuendelee na kazi? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi? Mimi nawaeleza wale tunashindana na wao, nyinyi wangwana, wacheni ukabila, wacheni chuki, wacheni ubaguzi, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni maono, tafuteni ajenda. Hiyo ndio mashindano iko hapa mbele na Wakenya wataamua. Wale jamaa wamekubali, wale jamaa tunashindana na wao wamekubali, wamekubali hawana sera, wamekubali hawana maono, wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana ajenda, ati shida yao ni William Ruto. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hiyo shida ya William Ruto tutatatua mahali ingine. Hapa ni maneno ya Wakenya tunataka kuongelesha. Hatuongei maneno ya watu binafsi, tunaongea mambo ya Kenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Harambee! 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 Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ndio tuendelee na maendeleo, ndio tuondoe ukabila, ndio tuondoe chuki, ndio tuondoe mambo ya ubaguzi, tuunganishe Kenya iwe moja. Wangapi wanasema tuendelee pamoja jameni? Nairobi hoye! Mimi niko hapa na gavana wetu. Wapi ndugu yangu Gavana Sakaja ako area? Wapi nduru ya gavana?
Haya, Kangemi oye! West oye! West power! Ruto. Leo hii tumeleta mdosi hapa kwa mzunguko wa maendeleo. Ametujengea madarasa kwa mashule. Tupigie rais wetu makofi kwa kazi mzuri anafanyia. Wapi mbwekse ya rais? Mbwekse, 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 mbwekse ya rais, mbwekse ya rais, mbwekse ya rais. Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee kushirikiana ama tusiendelee? Wangapi mnanipa ruhusa kufanya kazi na rais wetu William Ruto? Kwa sababu Nairobi ni capital city. Hatuwezi kutegemea tu mgawe kama kaunti zingine. Lazima tuongezewe, watoto wetu wapate dishi, mabarabara zitengenezwe, hospitali ziwe na madawa. Sawa sawa. Nairobi mnasemaje? Kwa Ruto na kwa Sakaja je? Mnajua mimi nawapenda bana. Nina walombo tovu, nawapenda sana watu wangu, nawapenda, nawapenda. Na mimi nawashukuru kwa sababu nyinyi watu wa Nairobi mmesimama na mimi. Na mimi siwezi kuwaacha mpaka mwisho. Mungu awabariki, asanteni sana.
Nairobi oye! Nairobi oye! Wapi tutamu ya rais? Wapi tutamu ya rais? Nashukuru sana watu wa Kangemi Westlands kwa heshima mmetupa. Mungu awabariki. Mambo ni tu tam, mambo ni tu, mambo ni tu. Tunasema ODM, tunasema UDA, ODM, UDA. Asante, Mungu awabariki.
Kangemi oye! Kangemi oye! Rais, asante sana kwa kutembea huku mtaani na tunakushukuru sana kwa kazi ambayo umefanya hapa kwa mashule. Tumetoka Kangemi tunaenda Kiumbwini na huko pia mashule na madarasa zinajengwa. Sisi tuko kazi. ODM wanasema tuko tayari, UDA wanasema kazi ni kazi. Ukiweka pamoja ni tuko kazi. Wapi tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais? Asante sana, Mungu awabariki.
Westi oye! Kangemi oye! Rais, tunakushukuru kwa kuja kuleta maendeleo hapa Westlands. Na sisi tunasema tunasimama na wewe, hatukuachi. Sababu tunataka maendeleo ifike hapa ground kwa watu wetu. Alafu 2027 mimi nasimama kiti ya woman rep. Zoea hiyo sauti ya mama county.
Kangemi oye! Kangemi oye! Mumefurahia rais kukuja? Mimi nashukuru rais, amenipa 1 kilomita tarmac road, ametujengea mashule, anatujengea soko. Lakini rais, mimi nina ombi moja. Police station yetu haina gari, OCS yetu anatumia pikipiki. Ya mwisho, kwa mambo ya wanasoko, naomba tukae chini na watu ya soko turekebishe hii maneno, ndio tusonge ujenge soko. Come on. President Ruto tutam. Asanteni.
Kangemi hoye! Kangemi hoye! Mimi kitu nataka kusema, Rais, asante sana kwa ile kazi unatufanyia kama Wakenya. Asanteni.
Haya, Kangemi, Kangemi, tutam, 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 tutam. Muko poa? Mnaambia Mheshimiwa Rais nini? Mheshimiwa Rais nini? Tuko hapo, tuna bwekse. Sawa sawa.
Kangemi oye! Kangemi oye! Westlands oye! Westlands oye! Nairobi oye! Sisi Bwana Rais tunakushukuru. Umesema Nairobi iongoze kwa maendeleo na tumeungana kwa hiyo safari, na Nairobi tumesema lazima tutaibadilisha. Tutam ya rais, tafadhali tutam, tutam. Mungu awabariki sana.
Vijana power, vijana tibim, wacha nione tutam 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 tutam.
Wangapi wanasema tuko two term? Sasa rais, mimi nataka kukushukuru kwa kazi mzuri umetufanyia hii Westlands, na sisi tumekubali kwa kauli moja, sisi tuko two term. Na rais, wale watu wanacheza na wewe, waambie tutawachapa kiboko. Sisi ndio jeshi yako. Asante.
Basi tuunganishe Nairobi na tuunganishe Kenya. Asanteni sana, nawapenda jameni, nawatakia baraka ya Mungu. Nyinyi wangwana, nitawapanga, nitawapanga. Asanteni sana, God bless you.